Kwa mara nyingine tena taarifa za ulaghai zimegubika jiji jipya la Eldoret ambapo sakata mpya ya uwekezaji wa sarafu imeibuka. Waathiriwa wa punde wakidai kulaghaiwa maelfu ya pesa na kampuni inayoongozwa na askofu wa kidini. Na kama John Wanyama anavyoarifu, wakazi wanadai kutia saini mkataba na kampuni ya Delavie Consult kupata faida za kibiashara za sarafu kwa mwaka mmoja, ila sasa wamewachwa wakihangaika.
Umekuwa msururu wa kuwapora wakazi wa Uasin Gishu kupitia biashara ya sarafu. Viongozi wa makanisa ndio wamekuwa mstari wa mbele kuwashawishi wafuasi wao kuwekeza, kumbe wanajinufaisha wenyewe.
Mimi hasa pamoja na my relatives, my immediate family, my wife, my other relatives, tumepoteza over 3 million.
Nikakusanya wamama, tukakusanya 1.8 million, tukaweka mahali pale. Hao wamama wengine ni wagonjwa.
Watu wengi waliowekeza katika kampuni ya Delavie wamejipata wakikosa lepe la usingizi baada ya kupoteza pesa zao. Katika mkataba wao na kampuni hiyo waliohadaiwa wakiwaahidi kuwalipa asilimia 30 ya pesa zao kila mwezi kwa mwaka mmoja, lakini askofu amezama na hela zao.
So nilichukua loan na nikaweka, na so far ile pesa yote ambayo nimetop up imefika 4.6 M ambayo nimepoteza.
Kuna ule mwenye aliuza shamba lake, he's paralyzed up to now. Kuna ule mwenye alikufa because of that.
Wanaodai fedha zao kutoka kwa Askofu Seko Silas walifika hapa kanisani mwake kumtafuta, lakini hawakumpata.
Most of our clients have been paid. If there is a client who has not been paid, we have issues that we are working on and we will resume the payments.
Ebi Atema yuko mashakani baada ya kuchukua hati miliki ya shamba la mamake na kuchukua mkopo wa benki na kuwekeza pesa hizo kwa Delavie.
It is very painful. I don't sleep. I don't know how to pay these debts. Niliweka pesa mpaka ya mama yangu. Nilichukua mpaka title deed ya my mom. Nikaweka kama security. Nikachukua title deed ya my brother-in-law ili kwamba nipate hii loan. Hizo zote ziko huko. I don't know what will happen. Sijui kama wataenda kwa barabara.
Si yeye tu, Patrick Wafula amepoteza shilingi milioni 4.5 na sasa hana mbele wala nyuma.
Akisema ya kwamba pesa siko safe na pesa siko, lakini malipo hafanyi.
Na tuko na watoto, tuko kwa manyumba za wenyewe. Hawa watoto wanastahili wakule.
Sakata na sinema ya ulaghai na wizi katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan jiji hili la Eldoret, unaendelea. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.